Baba yangu baba, ndoa baba, nakupenda baba yangu baba, byose byube.
Yo, ladies and gentlemen, welcome again. This is C the Boy aka Kaplano G. Nazidi kuwakilisha vyema miabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Kati ya zile zinazozidi kubamba na kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuna hii hapa ambayo ni sherehe ya ndoa ya The Giant, yule ambaye anafahamika kama bodyguard wa Follow. Ni sherehe yake ambayo inaandaliwa ya harusi baada ya kumchukua mwenza, anamaanisha mkewe. Ni jambo ambalo limewashangaza wengi sana na linazidi kubamba sana katika mitandao ya kijamii, na hivyo usambazaji wa kadi unazidi kuendelea. Na tutakwenda kushuhudia hapo mbele ugawaji wa kadi unavyoendelea, mastaa kibao kama vile kina Follow Bugatti, kina Feko Amadan na wengine kibao, kina Obio na wengine wamezipata hizo kadi, na mpaka sasa bado kadi zinazidi kugawika. Hebu tuangalie kwanza video zinavyozidi kusambaza ugawaji wa kadi.
Kama tulivyokuambia tunazidi kugawa kadi. Tuko na Giant hapa, mhusika mwenyewe mwenye mambo yake, na hapa tuko na Gatuso Wanyanga, mwamba wa Lusaka. Mimi namuita mwamba kwa sababu hapa kambini sidhani kama kuna mwingine ambaye yuko zaidi yake. Nadhani hata wewe mwenyewe unamtazama unaamini hicho. Atakuwa na mawili ambayo atakwenda kuyaongea, labda sio mawili, anaweza kama matatu, manne na kuendelea, atajua mwenyewe. Kaka, unatuambiaje kuhusu mwaliko ambao tumekupa siku ya leo?
Mi kuhusu mwaliko nimeshukuru na nitake kujuza wapenzi wa Tamazanja watamaza mungakele hii niko ya londa hii. Ndugu zangu wapenzi wa Tamazajani, kuwa kwamba siku ya tarehe 7 mwezi wa pili huu ambao tunaelekea mwaka 2026 ndugu yetu amechukua jiko. Niki natenda jiko etombembe wiki jiko. Hapana jiko ni bwela yiyenga yenga bintu bya busenge busenge bya bukunya kunya toba muonenane na makaburi bya kwamba ine noenda jiko nabe bashibala nato bakose peke peke bini nacho minjo nitakuwa kama nitakuwa salamu aleikum sawa, itakuwa Kiislamu au Kikristo
Mchungaji mwenyewe.
Kawaida tu.
kikawaida tu. Bwana nopika suti le mubuchi bwa msinubero maridadi isute no wa nebo chanchina lelo nde juine ni lelonde ine bino bimwa monano kabisa ni lelonde weneza condition mwameze neza marakome yariko mbere gushika mu Burundi na kunzo kunu mwanyakiri none agariba vye bose banje nabo bose abari naje bari Barundi mushi eme benu bakerundi.
Bari Barundi bose.
Sasa ni hivi ndugu yetu, hongera kwa kuchukua jiko na kwa kutuheshimisha sisi.
Asante sana.
Tumesema hivi, umina singeri elimubuchibwa msinubero maridadi. Are you okay? Please, what is this? Support me please. Are you a girl? Oshi osobo os. Njooni tuburudike kwa pamoja. Eh bwana, nashukuru na kadi bwana.
Asante sana.
Ubuge mtangazaji. Umukwende ndabusutwa. Na niba mwendenda bombea nonsense. Usuna shirikiana na hao wanachukua umbea sana.
Yeah. Kweli.
Mimi nitakuwa kwenye sherehe na wewe uje. Wewe mpenzi wa Gatuso, njoo tushiriki kwa pamoja.
Au sio?
Tutimaze ana natenda mambo lugha cheke nitashikwa chapa jitenjwa lubelo. Nimesema sana haraka haraka. Njoo ndugu mtazamaji, tushiriki kwa pamoja. Nya ambao mnanikubali, kwa nini msije? Eungana bake bakupika bile. Ba mwacha.
Babili.
Bajimu. Natenda vino mbona bakuelewa. Kwa hiyo kadi zipo, maelekezo ya kadi utapewa, namba zita na icha ndia kadi. Namba za simu zipo, utapata maelekezo. Fata kadi ngali mapema. Asubuhi ndio kitu kizuri kinaonekana. Nitoba falata balotenda chaque jour ici ne c'est pas dimanche. Akuja. Sikiza maneno baba.
Bana, hayo ni maneno kutoka kwa Gatuso Wanyanga. Mimi labda ningemwachia Giant hapa, labda angekuwa na neno na yeye la kumalizia, ili umsikilize kidogo. Karibu.
Na mimi nishukuru tu brother, ndugu yangu huyu. Siku kubwa sana.
Na vipi kuhusu wali momboloko au yoba pilau?
Usijali, pilau itakuwepo.
Itakuwa pilau.
Pilau itakuwepo.
Ejiko bi ele nkoti bibi. Niete kabi nitakuja na kijiko changu.
Kubali sana.
Na kama o babole bo wako tenda legini, basi hata pilipili nitaleta na pilipili.
Itakuwepo. Pamoja.
Nusha na pilipili. Ta olo elelo.
Lakini we apilipili.
Au sio? Bana, tukutane tarehe 7 mwezi wa pili 2026.
Na hii ripoti itapelekwa hata pale kwa Daktari Langi, baba yangu baba, ndoa baba, nakupenda baba yangu baba, vyose vyobe wote watakuwepo, njooni kwa ukaribu.
Hiyo
Bwana, nimeshukuru na kazi na Mwenyezi Mungu akubariki na ndoa yako, amen.
Asante sana. My brother Peko Mada. We mtoto.
Mambo mwenyewe.
Yeah.
Kaka heshima yako ya.
Shukrani brother. Na hongera pia.
Wape neno hata moja pale.
Atakuwepo, unajua tunasupport watu.
Unaona? Unaona?
Sio umri.
Kubali.
Ni lazima.
Uzima tu.
Lazima.
Mtoto. Wewe mtoto, tena hii.
Uje na shemeji basi.
Lazima.
Obio David Kizo.
Mkabidhi mali hapo.
Moja kati ya wasanii ambao tunajivunia hapa kambini, kama unavyoona watu wakubwa, na huyu lazima ahusike, lazima bana, ndo ametokea huko huko.
Yeah. Na ndio kwanza ametoka kufanya kazi na Madam Su.
Tunaendelea na ugawaji wetu kama kawaida.
Kadi yako ya hapo moja mkono.
Bana, hii ni kadi ya Giant kama unavyoiona.
Sikuwa mwanamke. Maelezo itakapo utasoma
Yeah, kama hivyo.
Itakuwa tarehe ngapi?
tarehe 7
Tarehe 7 mwezi wa pili hapo. Maeneo ni H ya kwanza hapo zone ya 3, 4 kwa 20.
ni maeneo ni ya 3.
Haina shida, tutakuwepo.
Haina shida ndugu yangu. Kwa vipi?
Neno moja.
Labda ungetoa neno moja kutokana na hichi ambacho kimetokea siku ya leo, David Kizo kupewa kadi ya mwaliko na Giant. Wewe umejisikiaje ndugu yangu?
Mimi nitasema ni hongera kwanza, kwa sababu vijana wote wanatakiwa tuoe. Kwa sababu umri kama umefikia kuoa inatakiwa uoe. Chakula nyeto sana.
Au si? Chakula nyeto.
Yes. Yeah, mimi kitu nitawaambia tu ikiwezekana nitakuwepo.
Au sio?
Yes.
Na swala la bodyguard kuchukua jiko hapa kambini ni swala ambalo halijawahi kusikika kabisa. Hivi kwako wewe ni geni pia au ni hivyo hivyo?
Unajua, kama kuchukua jiko sio swala geni, ni swala linatakiwa kila mtu achukue jiko kama wakati wake umefika.
Okay.
Ina maana kama amechukua jiko ni wakati wake. Yes.
Na unategemea kwamba sherehe hiyo itakuwa ina utofauti gani na sherehe zile zingine za watu wa kawaida? Maana sio rahisi sana kwa mtu tu au tuseme kijana kuamua kuchukua shughuli ya kuitwa bodyguard wa msanii hapa kambini, maana yeye ni kama mfano kwa wengine na inaweza ikatokea kwa wengine labda ni watakaomwiga yeye, kwa maana kama ninavyojua yeye ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo unahisi kwamba sherehe hii hapa itakuwa na utofauti gani kwa kati ya zile sherehe zingine ambazo zishawahi kufanyika hapa Nyarugusu?
Mimi nitasema tu kitu kimoja, sherehe yake inaweza kuwa na utofauti mpaka unajua mpaka mtu anatembea na mamedia si wachache sana wanafanya hivi. Yes, ujue ni mtu amejipanga. Yeah, na kama amejipanga tusubiri tuone tutakuwepo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Neno gani la kuambia wale ambao wanakutazama labda unajua sisi tunatembea na labda tunaweza tukashindwa kuwafikishia wengine wakaishia tu kukuona wewe kama Obio hapa kwenye media. Kwa unaweza kuambia nini ili angalau wajue wale ambao hawajui kwamba kuna kitu ambacho kinaandaliwa kama hichi?
Mimi nitawaambia tu ya kwamba tutakutana siku hiyo ndio tutaongea. Yes.
Basi fresh mwanangu, uwe na siku njema na tunategemea kukuona siku hiyo.
Okay, haina shida.
Okay, yeah, pamoja.
Haina noma mwanangu. Bana, tunaendelea na mambo kama kawaida kama dawa nini, tunazidi kuwagawia mastaa. Tutafika kwa kila star ambaye unamjua wewe. Yes, kama ulivyoona hizo hapo ni video baadhi ambazo tumekuletea za ugawaji wa kadi unavyozidi kufanyika, kadi za sherehe ya The Giant na mkewe. Mastaa kama hao ambao umewashuhudia hapo wameshapata, na wengine kibao tutazidi kuwatembelea na watazidi kuzipokea. Kwako wewe kama haujazipata na hujaupata ujumbe huu, basi namba za Giant tutaziweka hapo chini, unaweza ukampigia simu kama hujapata kadi, anaweza kukufikishia mahali popote ulipo. E bana, swali ni moja tu kwako mtazamaji wetu wa TWM. Sherehe hiyo unaitazamia na unaitegemea kwamba itakuwa ni sherehe ya aina gani? Maana tushashuhudia sherehe nyingi sana za watu kuoa na wengine kuolewa. Wewe unahisi kwamba hii sherehe itakuwa ni ya namna gani? Hebu tukutane kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwenye miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana. Nyuma ya kamera niko na Nigaman.